Watu wengi wanasema heshima ni kitu cha bure, lakini sio kweli hata kidogo, kwa sababu hakuna heshima isiyokuwa na sababu. Haiwezekani kabisa mtu akakuheshimu pasipokuwa na sababu. Lazima kiwepo kitu kilichotangulia kabla ya kuruhusu heshima kupata nafasi. Watu wanaweza kukuheshimu pengine kwa ajili ya mamlaka ulionayo juu yao au kwa namna unavyojipambanua kwao. Wakati mwingine kwa jamii inayokuzunguka watakuheshimu kwa kutoa mchango wako, iwe ni kifikra au msaada wa kibinadamu, ama kuwatetea au kuwawakilisha vyema katika nyanja mbalimbali na mengine mengi. Lakini leo tunataka tuone thamani ya punda wakati amembeba Yesu na kabla ya kumbeba Yesu. Punda ni punda tu, lakini punda huyu aliyembeba Yesu hakuwa kama punda wengine wakati huo amembeba Yesu. Maana kikawaida katika msafara wa mtu kama Yesu mwenye umati mkubwa wa watu nyuma yake, isingekuwa rahisi punda asiyekuwa na sababu akapata nafasi ya kuongozana na Yesu. Biblia inasema watu walitandika nguo zao na Yesu akiwa amebebwa na punda alikuwa akipita katika zile nguo. Ingekuwa ni leo tungesema punda yule alikuwa akitembea katika red carpet, yaani katika kapeti jekundu, na watu lazima walimpisha na walinzi lazima walisimama pembezoni kuhakikisha punda yule anapata nafasi ya kutosha na kupita ili asije akazongwa na watu na kusababisha ajali kwa Yesu. Ni hivi, ukienda benki kukopa pesa, hawakupi tu hela kwa sababu shida yako ni milioni kadhaa, bali wanakupa pesa kwa kuthamanisha kiwango ulichoomba na hazina yako au dhamana yako. Ndiyo maana unaweza kuomba milioni 10, lakini baada ya kupitia nyaraka zako, afisa mikopo akakwambia kutokana na thamani ya dhamana yako, benki itakuamini kwa kukopesha shilingi milioni 5 pekee. Kwa lugha nyepesi ni kwamba hawaangalii sana sababu ya kukopa pesa yao, bali wanaangalia thamani ya ulichokibeba kama inaendana na kiwango cha pesa. Nataka nikuambie thamani ya yule punda ilikuwa tu ni wakati ule alipokuwa amembeba Yesu. Lakini Yesu alipoingia hekaluni, punda yule wakati wa kurudi akiwa peke yake asingepita kwenye red carpet au kwenye kapeti jekundu, wala asingepata nafasi ya kupita katikati ya watu na kumheshimu. Unaweza kujiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu kilichokuwa kinampa heshima amekiacha nyuma. Na hivi ndivyo wana wa Mungu wengi wamekuwa katika wakati ambao wakifikiri wako na Yesu, kumbe wako wenyewe, alafu wanashangaa heshima ile walioitegemea kuipata hawaioni. Ama sehemu walizofikiri wangekuwa wakipenya kiwepesi kwa sababu wanaye Yesu, wanashangaa ni ngumu kuliko kawaida. Ama wanashangaa mahali ambako milango ilitakiwa kufunguka kiwepesi kwa sababu wanaye Yesu inakuwa ngumu kufunguka. Wakati wakijua wako na Yesu, kumbe wamemwacha Yesu njiani na wamerudi wenyewe. Na hii kwa asilimia kubwa imewapelekea watu wengi kurudi nyuma kiimani, kwa sababu tu ameona kwamba kuna mtu ambaye hajaokoka au hamjui Yesu anafanikiwa, lakini yeye ambaye amemjua Yesu na akajiona kwamba yupo na Yesu bila kujua kwamba amemwacha njiani, anaona hafanikiwi. Kuna vitu anafanya lakini hafanikiwi. Kuna mahali anatamani kufika lakini hafiki kwa sababu hana Yesu. Lakini yeye kwa kutokujua kwamba amemwacha Yesu njiani, anajikuta yuko katika wakati mgumu na kupelekea kurudi nyuma kiimani, wakati mwingine na kuacha kabisa kumwamini Yesu kwamba anaweza akamsaidia mahali alipo. Hii ni kwa sababu gani? Leo hii ukichukua asilimia kubwa ya watu ambao ni Wakristo wana maisha ya chini kuliko wale ambao hawamjui Kristo. Ni kwa nini? Tumekuwa tukijidanganya kwamba tunaye Yesu bila kujua kwamba tumemwacha njiani. Tumekuwa yule punda aliyekuwa anarudi baada ya kumwacha Yesu akaingia hekaluni. Yaani tumeshusha kile ambacho kilichokuwa kinatupa thamani. Kwa hiyo kila mahali tunapotamani kufika au tunatamani kupenya kirahisi tunashindwa, kwa sababu kile kilichokuwa kinatusaidia hatunacho tena.
tumekiacha njiani. Kile ambacho kinaleta nafasi ya heshima katika maisha yetu tumekiacha. Hata wakati ule wanafunzi walipokuwa wakimfungua yule mwanapunda, mwenye punda akawauliza, mbona mnamfungua huyo mwanapunda? Wale wanafunzi wakamjibu, Bwana anamhitaji. Wakamleta kwa Yesu, nao baada ya kutandika mavazi yao juu ya huyo mwanapunda, wakampandisha Yesu juu yake. Alipokuwa akienda akiwa amepanda, watu walitandaza nguo zao barabarani. Hii ni kwa sababu gani? Toka wakati ule Yesu alivyoagiza wamlete huyo mwanapunda, ile heshima ilishaanza kuwa kwa huyo mwanapunda. Ndiyo maana hata wakati ule mwenye punda alipouliza, wale wanafunzi walikuwa na ujasiri wa kumjibu kwamba Bwana anamhitaji, kwa sababu kwa hali ya kawaida au kwa maisha ya kawaida huwezi tu ukaenda kuchukua kitu cha mtu bila kukubaliana naye. Lakini wale wanafunzi walikuwa na ujasiri wa kumchukua yule mwanapunda bila ya kumuomba mwenye punda. Na alipokuja kuwauliza, walikuwa na ujasiri wa kumjibu kwamba Bwana anamhitaji. Tayari tunaona kwamba kile kilichokuwa kinampa heshima yule punda kimeshaanza kufanya kazi ndani yake. Singekuwa Bwana anamhitaji, yamkini mwenye punda angechukua hatua nyingine. Kwa ulimwengu wa sasa, yule mwenye punda anaweza akawakamata wale wanafunzi akawapeleka labda mahakamani kushtakiwa kwa kosa la kumchukua mwanapunda wa mtu bila ruhusa. Kwa kawaida, rais anapata heshima anapokuwa amekalia kiti cha mamlaka au anapokuwa kwenye nafasi. Pengine hujaelewa, lakini watu wa zamani wanaelewa. Zamani wakati wa utawala wa kifalme kulikuwako na mavazi maalum na taji maalum ambazo zilikuwa zikitambulisha kwamba huyu ni mfalme, na asipozivaa hizo ilikuwa ikisemekana kwamba mfalme amevua enzi yake. Maana yake ameificha nafasi yake, na kwa lugha nyingine kile kinachompa heshima ya kutambulika kuwa mfalme amekiacha nyuma. Yamkini umemwacha Yesu nyuma na hali ukifikiri uko naye, lakini ni saa ya kumuita Yesu tena, kwa maana pasipo yeye ni kama umevua enzi yako, kwa sababu heshima na kila chema chako kimefungamanishwa katika yeye. Inawezekana haukujua au haukutambua kwamba umemwacha Yesu nyuma ukatembea mwenyewe. Inawezekana kuna maeneo mengi ambayo ulitamani upenye kwa urahisi au ufikie, au kuna malengo ulijiwekea ili uyafikie, lakini umeshindwa. Na hayo yote ni kwa sababu kile ambacho kinakupa wewe nafasi au kinakupa wewe nguvu na heshima ya kufikia hicho ulichotaka kukifikia umekiacha nyuma. Yamkini kuna mahali umemwacha Yesu wako. Yamkini umemwacha Yesu wako wakati ulipokata tamaa. Yamkini umemwacha Yesu wako ulipoacha kutumika mbele zake. Yamkini umemwacha Yesu wako pale ulipoacha kufanya huduma uliyopewa na Mungu. Yamkini umemwacha Yesu wako kwenye vitu vingi vingi ambavyo yamkini tungeanza kuelezea hatutaweza kumaliza. Ni nafasi yako sasa kumrudia Yesu wako pale ulipomwacha, ili ile heshima yako uliyokuwa nayo au ile heshima yako uliyostahili kuipata na mahali pale ulipostahili kufikia ufikie. Unapokuwa na Yesu hakuna jambo linaloshindikana na hakuna sehemu ambayo hautaweza kufika, kwa sababu Yesu amebeba heshima ya kila mtu. Nikusihi, rudi fuate Yesu wako popote pale ulipomwacha, anapatikana leo. Kumbuka ni wapi ulipomwacha Yesu. Yeye ni mwingi wa rehema na huruma, atakuhurumia, atakupa nafasi nyingine tena. Mbebe Yesu wako ili heshima yako iendelee kuwepo, na pale ulipotaka kufikia uweze kufikia. Usisahau kulike na kushare, pia na kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata makala nyingine bora. Na Mungu akubariki.